Ndugu wananchi na watu wa vyombo vya habari, tunapenda kutoa taarifa kwa umma kuhusiana na tukio la ajali ambalo limetokea usiku wa kuamkia leo hii majira ya saa 8 kasorobo usiku. Eneo hili ni kijiji cha Tanangozi ambacho ni tarafa ya kata ya Mseke, tarafa ya Mlolo na wilaya na mkoa wa Iringa, ambapo katika barabara kuu ya Iringa kuelekea Njombe, gari aina ya FAW ambalo ni lori lenye namba za usajili T 143 EAF lakini likiwa na tela namba T 455 ADB mali ya Salim Said Mohamed ya Tanga, lilikuwa ikiendeshwa na dereva ambaye naye alifariki papo hapo. Ilikuwa ikitokea Mbeya kuelekea Dodoma, iligongana na gari yenye namba za usajili T 827 ELZ aina ya Yutong Bus mali ya kampuni ya Shabiby Line likiendeshwa na Michael Mbugi ikitokea Dodoma kuelekea Mbeya na kusababisha vifo vya watu watano na pia majeruhi watu watano. Aidha, chanzo cha ajali hii ni dereva wa lori ambalo hilo lenye tela aina ya FAW kushindwa kulimudu gari lake kwenye mteremko mkali kisha kuhama na upande wa pili ambako basi lilikuwa likitokea na kugongana uso kwa uso. Lakini majeruhi wa ajali hiyo wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Iringa ambako wanaendelea kupata matibabu, lakini pia miili ya marehemu ambao alifariki watano ambao tumetaja wako katika chumba cha kuhifadhia maiti ambapo ndugu zao watakuja kwa ajili ya hatua zingine za mazishi. Lakini tunapenda tu kutoa wito kwa madereva kuhakikisha kwamba wanakagua vyombo vyao vya moto kabla ya kuanza safari, lakini pia hata kama anaendelea na safari kwa sababu hii ajali imetokea tukiona hili gari lilikuwa na hitilafu, kwa sababu kwenye mteremko dereva limemshinda ikaporomoka, hatimaye kwenda kuungana hilo basi uso kwa uso. Kwa hiyo tunatoa pole pia kwa ndugu ambao wamepata misiba wa hawa ndugu zetu ambao wamefariki, lakini pia pole kwa wale ambao wanaendelea kutibiwa hospitali, na tunaombea Mwenyezi Mungu asaidie ili waweze kupata uponyaji mapema.
Fika mimi nilikuta wenyeji wanaendelea kuwaokoa wale watu walioko kwenye basi, wanaendelea kuwatolea madirishani, wanawasogeza pembeni kwa ajili ya wafike askari kusimamisha magari tuweze kuwasaidia kuwapakia na kuwapeleka sehemu za matibabu.
Hii ni ajali za mara kwa mara, kwa sababu hapa pana asili ya mteremko mkali na down kama mbili, ambapo kwa haraka haraka mtu akitoka huko akiwa amefeli breki lazima anakuja kuleta madhara. Mwanzo ilikuwa anatokea kule Tanangozi chini mbele kidogo pale, lakini sasa hii imeweza kutokea huko kwa sababu kwa juu kidogo kulikuwa kuna tuta. Kwa hiyo ina maana hapa ni mara kwa mara ajali kwa eneo hiki hapa zimekuwa zikitokea kutokana na mteremko mkali wa nani wa mimi na washauri kwa mfano kama hawa madereva wa malori wakishifika sehemu pale halmashauri hapo juu ya panda Mgana, wajaribu kukagua vyombo vyao ili wanapoanza kushuka au mteremko hapo chini, basi kidogo kwa kunaleta nani kidogo kutokana na kitu ambacho kitakuja kutokea katika mteremko unaofuata.